Yule aliye wake Bwana, mchagulie yule aliye wake Bwana. Ukasema kwamba mwanamke mzuri.
Aweze kuwalinda. Mimi naondoka,
Pastor, tafadhali nipee pete yangu.
utapata.
Pastor, nipe pete pastor, pastor.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina.
Pastor, nipe pete. Pastor, sio unaenda wapi na pete yangu?
Nora amekuja na nimeongea na yeye akakuja akawatoanisha. So tunaambia Nora hapa achukue hiyo pete aende nayo kwao, aache hao wapenzi wakae kivyao, achane na hao juu kijana hamtaki. But Nora amekataa. Nora amesema hawezi muacha na hawezi chukua hiyo pete.
Hebu Miriam, Miriam, mbona ukaamua kumkosea rafiki yako hivyo? Lakini Shetani gani aliyekutumia ukamkosea rafiki yako? Eh? Na anakujali, anakujua, na wewe unamjua huyu ni mtu wake. Mbona ukaenda tena kulamba asali, kuchovya pale tena Miriam?
Pastor, si hivyo. Unaona Nora?
Nora,
Nora ni rafiki yangu ndio, lakini Nora ni kisirani.
hata akiwa kisirani ungemwachia mambo yake. Una bahati angelikuua. Una bahati Nora, saa hizi tungelikuwa tunaongea mambo mengine, angekudunga kisu, angekutendea mambo ambayo ni mabaya sana. Ikawa namna gani?
Sasa wakaachana na Chisaka.
Eh.
Sasa Chisaka akakuwa rafiki yangu, tukakuwa tu marafiki, ndio tukaanza kuingia kwa mahusiano nini mwezi 15 imepita vile waliachana na Nora, ilipata kama wameshaachana.
Oh, nakupata.
Yes, na
Sasa ni ile we ulichukua Chisaka ama mlianza mahusiano baada ya we kugundua kwa kina ya kwamba yeye na Nora hawako katika jinsia ya kimapenzi, katika hali ya mpenzi, ndio? Kakangu Miriam anaongea ukweli?
Ngoja pastor. Pastor, ngoja.
Ongea, ongea, ongea.
Hawakuanza kabla after tushaachana na huyu. Yeye ndiye alifanya huyu akaniacha tukaachana.
Yeye ndio chanzo cha wewe kupata hayo machungu. Kivipi?
Alikuwa rafiki yangu, alikuwa anakuja kunitembelea na kumbe hivyo akikuja kunitembelea alikuwa anapanga kuonana na bwana wangu.
Anakuja kutembea, kumbe anakuja kuona TV. Hey. Sasa
Sasa hivyo ndio kuja kugundua baadaye huyu akaniambia nenda vacation Zanzibar. So hiyo vacation kumbe ilikuwa vacation ndo alikuwa anapanga kupeleka Miriam a date ama sijui nini wapi huko. Akadanganya nenda matanga, matanga ya rafiki yake alikufa, kumbe ilikuwa matanga. Nikamsaidia kupack, nikamchangia mpaka pesa ya kuenda, kumbe namsaidia kuchanga pesa ya kuenda vacation na Miriam rafiki yangu.
Enyewe Miriam, kubali usamehewe hapo. Umeongea mambo ya mbele ya kwamba mlikutana naye miezi 15 kama ashaachana, lakini mbona anasema kwamba wewe ndio ulikuwa chanzo? Mlienda Zanzibari na Chisaka? Eh?
Hatukuenda.
Hamjaenda?
Hatukuenda.
Uamuzi wa moyo wako Mwenyezi Mungu anajua. Mimi siwezi kukuhukumu.
Hawakuenda, si eti hakuenda juu, aliamua. Hiyo siku alifaa waende,
Ehe.
nilijua hiyo siku wakienda, hiyo siku akishatoka akienda kupatana, ndio waende Zanzibar yenye ilikuwa matanga ilikuwa Zanzibar hiyo vacation. So ni hapo ndo nilijua kumbe huyu rafiki yangu ananiendea kinyume na bwana wangu na ni rafiki yangu.
Ndugu yangu Chisaka, sasa nataka ueleze kibagaunaga kati ya Miriam na Nora ambaye ni mtoto wa mama ya Josephine. Ndani ya moyo wako wakisema unataka kuishi, utaishi na nani?
Hakuna.
Hakuna. Sasa ni ile hao watu uliwachukulia tu hivyo hivyo tu, sasa wewe mwenyewe unapanga mambo ingine.
Ndio Nilikuwa nawapenda.
Ulikuwa unawapenda.
Sana sana Nora nilikuwa nampenda but alikuwa na kisirani mingi sana.
Nora, nilikuwa wakati nilikuwa sijajua Nora vizuri, naweza kuunga mkono. Alikuwa ni mtu wa visirani, akikutembelea visirani, akienda huku visirani, jina lake likawa visirani, kila mahali alikuwa kisirani. Lakini sasa baada ya mimi kukaa chini na kupitia kwa maombi, Nora ni mtu mwingine mzuri. Nora alibadilika. Nora, usione tu sura yake hivyo, alibadilika ndani ya moyo wako, amekuwa mtu mzuri.
Sasa pastor, walibadilika na ni mchawi.
Hiyo yote iliweza kuchafua jina lake, lakini baada ya maombi, mimi kumtuma maombi, Roho ya Bwana kumtawala, nguvu za giza zote ziliweza kuisha. Na Nora alikuwa anatumiwa na mama yake, si huyo alikuwa anatumiwa na mamake. Ni kama mimi naweza kupatia kibuyu ama ndoo, niweke kitu ndani, peleka mahali fulani, haujui humo ndani kuna nini. Yeye alikuwa anatumiwa tu kama chombo. Nora ni mke mwingine, alikuwa mke mwingine mzuri. Miriam ndio siwezi ongea kwake sana, lakini nadhani Mungu anajua yale yote ambayo yanatendeka kati ya wewe Nora na Miriam. Lakini kulingana na huyu vile amekubali kuja, ina maana anakupenda. Ndio kwa maana amekufuatilia, anataka akukinge, akulinde, uwe wake peke yake, vile Biblia ilivyosema kwamba mwanamke na mwanaume wataacha wazazi wao na watakuwa kitu kimoja. Yeye anakupenda licha ya kuwa uchawi haukuwa mchawi, ni ile mambo ambayo alikuwa anatumika. Nora ni msichana mzuri. Sijasema Miriam we ni mbaya unichukia, hapana. Nasema kuhusiana kulingana na vile najua Nora na Chisaka na wazazi wake. Na pia wewe sijasema wewe pia ni mrembo mzuri. Sasa ningeomba tu ya kwamba twende kwake Mwenyezi Mungu kupitia kwa maombi tukaweze kuomba. Lakini sasa je, nataka nikuulize, maombi haya tumwelezee Mwenyezi Mungu akufanyie nini ama akumpe nani kati ya Miriam na Nora? Kwa sababu maandiko matakatifu yanasema kila ulimi utakiri na lile ambalo utakalotamka litatendeka hivyo. Licha ya Bartimayo kuwa kipofu pale, Yesu akamuuliza kwamba unataka nikufanyie nini? Sasa we nakuuliza, kati ya Miriam na Nora unataka nani kati ya hao wawili?
Pastor,
Amen. Fungua moyo.
Nora na uchawi wake na mapete zake ni aende kabisa. Mi simtaki.
Sasa unampenda Miriam?
Hapana. Miriam pia aende tu. Nataka tu kubaki peke yangu.
Ha? Kwa nini? Tukwamene hapa na wewe kuanzia usiku mpaka leo alafu niambie niende.
Sasa
Nora, nirudishe tu kwa amani hapa tukufe.
wewe unaona tumekwamana. Sasa hizi ni nini? Wewe umeona tu tumekwamana nini?
Nora, nirudishe tu kwa amani hapa tukufe. Ndakwamana yeye aje alafu ananiambia hizo vitu za ujinga. Hadi sasa mimi si mimi.
Hakuna. We ona we utarudi tu kwenu na tuachane kabisa.
Siendi. Siendi, ndabaki hapa. Hakuna mahali naenda.
Basi mimi wacha nichukue vitu zangu, nitachukua vitu zangu niende, ubaki hapa peke yako.
Au piti hiyo mlango.
Mimi siwezi ishi na nyinyi.
Wacha kuwa na hasira, wacha kuwa na hasira.
Sasa mimi ndio naumia. Na mimi
Najua unaumia,
Basi wacha Nora turudishe hapa hapa. Rafa, ambia Nora turudishe hapa.
siwezi kubali. Mimi siwezi kubali kukufa. Sitaki.
najua Miriam, najua ako na uchungu ndani ya moyo wake ya kwamba alikudhamini akakuamini na kisha haya yakatokezea. Najua pia Nora alikuwa anakupenda sana, ndiposa maana alileta kinga ya kukulinda wewe. Sasa Nora, unalalamika ya kwamba ni mchawi. Wacha ya kale hayanuki, tufute yale tukachukue yale mazuri.
Pastor, ngoja kidogo. Pole.
Amen.
Mimi mamangu sio mchawi wala sisi sio wachawi. Hiyo pete alinipea tu kwa manufaa yangu, yaani ni protect ndoa yangu. Kama hangenifanyia hivyo, sisi tungeendelea tu vizuri venye tulikuwa zamani. Sasa mamangu sio mchawi, hiyo tu ni protect ndoa yangu.
Sasa kuprotect, kuwalinda. Wacha Mwenyezi Mungu alinde familia yenu. Ningeliomba Miriam na kakangu Chisaka, na hata nilikuwa nataka kuiomba hiyo pete wailete.
Pastor, pete ndio hii ilishatolewa.
Nikaweze kuiombea, alafu tuwe na amani. So kitu ambacho
Pastor, kwa nini tuombe pete? Ataendelea kunicheat?
hapana, hata kudanganya.
Ai.
Nataka niombee
Si tutakudanganya pasa, mimi sitaki relationship na huyu msichana. Achana na mimi kabisa.
Tukishaombea pete nini itafanyika? Na hiyo pete ndio inanilinda mimi na inanilindia yeye.
mtakuwa na amani. Inakulindia yeye. Sijakataa bado, lakini wacha Mwenyezi Mungu alinde. Ukamwite akamlinde yeye awe wako. Lakini licha ya hayo yote anakataa, anataka akae kivyake. Sasa la maana ni kuomba mkae kama ndugu na dada, muwe na amani. Nakumbuka vizuri sana dada Magi. Nakumbuka vizuri sana. Nalipendezwa na maongezi yake na mwenzake. Pendezwa sana. Licha ya hao kuishi kama mke na mume, walikuja wakakosana. Lakini wakati nilienda kule, ili wakaweze kama mimi kivyangu waweze kurudiana, walisema hapana. Wacha tusemezane tuongee. Wakatoa kile kilichokuwa ndani ya moyo wao. Magi akasema, nilimpenda, anataka kumpenda kama ndugu yangu, si kama bwanangu ama mpenzi wangu wa kiume. Lakini kijana alikuwa ni kama amekataa. Baada ya kushawishika pale, pia yeye alifanya nini? Alikubali. Sasa akasema tukikutana tutasaidiana. Mtu akiwa na shughuli nyingine mahali fulani, huyu agwame amsaidie kama kaka ama ndugu. Na mtu akionekana, kijana akionekana msichana mwingine, msichana asione wivu. Magi asione akiwa na msichana mwingine, naye asimchukie. Naye asione Magi akiwa na kijana mwingine amchukie. Hiyo hapana. Walifanya uamuzi ambao ulipendeza nafsi yangu, ukapendeza moyo wangu, ukapendeza mpaka nikafurahia. Nikaona watu Mungu ameshukia. Sasa ningelipenda muige tu mfano huo mkiwa ndani ya mioyo yenu. Mpende hilo kitu kikaweze kutendeka. Kikaweze kutendeka kati ya wewe na Chisaka na Miriam, mkaweze kutenda hiyo na msichukiane, hamna haja. Dada Nora, naomba ulete hiyo pete alafu tukafanye nini?
Pastor, hii pete ukiombea itaacha kufanya kazi na faifanye.
Tukaweze kuona.
Ache kufanya kazi.
Hapana, ni kuiombea tu. Si unataka ulinzi?
Ulinzi ataendelea hii pete inanisaidia mimi sana, inamsaidia yeye kama mume wangu.
Mwenyezi Najua, najua. Sasa nataka tuiombee izidi kumlinda sana.
Ukiombea alafu
Tuiombee izidi kumlinda sana. Ilinde ndoa yako. Tafadhali.
hata saizi bado inailinda.
Vile umeitoa hivyo itaisha nguvu, lakini leta tuiombee ilinde ndoa yako. Ilinde mwenzako.
Lazima iombewe ndio iendelee kulinda.
Basi ilete ilete tafadhali, nakuomba katika jina la Yesu.
Ah, pastor. Niko na wasiwasi pete ukiombea ita
Usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi tafadhali. Nakuomba usiwe na wasiwasi, usiwe na wasiwasi. Ama wacha mimi mwenyewe nikaweze kuichukua, nikaiweke katika maombi ili uhusiano kati ya nyinyi uwe mwema. In Jesus name. Asante Bwana. Miriam, naomba usimame. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Jina la Yesu Kristo. Asante Bwana. Simama, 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 simama. Kakangu Chisaka, sijui unaweza simama ama hawezi. Give me power and authority and authority. God, you are God of marvelous, God of wonders. Mungu Baba, nakuita wakati huu Bwana mabwana. Wewe umekuwa Mungu mwema katika maisha yetu Mungu Baba. Umekuwa Mungu anayestahili kuabudiwa, kutukuzwa Bwana. Wewe ni Mungu mwaminifu Bwana, ambaye tunamjua Bwana, ambaye ametamalaki Bwana. Wacha Bwana mabwana, ndugu yangu huyu na wasichana Mungu Baba wako mbele zako Bwana. Unajua nafsi zao, unajua mioyo zao. Wacha Bwana Bwana, upendo ukarudi wa ndugu na dada ukaweze kurudi. Nachukua nafsi hii, nachukua nafsi hii, nachukua nafsi hii, nachukua nafsi hii, namaliza nguvu, namaliza nguvu za ushirikina, za ushirikina katika pete hii. Nazing'oa, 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 naziharibu, nazisambaratisha, nazisambaratisha katika jina la Yesu Kristo, zikaweze kushindwa. Haina mamlaka Bwana, hii pete haina mamlaka, haina mamlaka. Ukasema kwamba anayeulinda mji bila wewe afanya kazi bure. Na hii pete Mungu Baba wanaiweka
Mkono wa kijana Chisaka, ninaamrisha hizo nguvu na kusema kwamba haina mamlaka, haina ulinzi wa kumlinda. Leta ulinzi, leta ulinzi, leta ulinzi, leta ulinzi. Haribu kila nguvu, haribu kila njia, haribu kila kitu, haribu kila mawazo yaliyo na dadangu Miriam.
Karibu. Yes.
Haribu Bwana mabwana, haribu Mungu Baba, anatamani hata akufe kwa minajili ya mapenzi. Leta Mungu Baba ushindi, wacha ushindi Bwana, regesha ushindi Bwana, wacha aishi, wacha aishi, wacha aishi. Mchagulie yule aliye wake Bwana, mchagulie yule aliye wake Bwana. Ukasema kwamba mwanamke mzuri anatoka kwako, mwanaume mzuri anatoka kwako Bwana. Ingilia kati ya hawa, ingilia kati ya hawa, ingilia kati ya hawa, ingilia kati ya hawa, ingilia kati ya hawa Bwana, nakuomba licha ya Miriam Mungu Baba kusababisha Chisaka na Nora kuvunja ndoa yao Bwana, kuvunja mahusiano ya Bwana, ukaweze kumsamehe, umsamehe Bwana, umsamehe Bwana, umsamehe Bwana, umsamehe Bwana, umtembelee, umtawale, umtawale. Zile nguvu Bwana za madawa ambazo zilikuwa kwa hii pete Bwana, nguvu za kumaliza nguvu hao watu Bwana, Bwana, nguvu za kumaliza kila aina Mungu Baba, za kumaliza mambo yao Mungu Baba, nami nazimaliza, nami nazing'oa, nami nazing'oa katika jina la Yesu. Nazing'oa sasa, nazing'oa sasa, nazing'oa sasa, nazing'oa sasa katika jina la Yesu Kristo.
Yeah. Yes. Yesu Kristo.
Hiyo nguvu haina mamlaka Bwana. Wacha nguvu yako iwatawale, wacha nguvu yako iwatawale, wacha nguvu yako iwatawale. Wacha semezane, wacha semezane. Kutana na mambo yao, kutana na maombi yao, kutana na maombi yao, kutana na matakwa yao, kutana na matakwa yao, kutana na matakwa yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ukaweze kubonda bonda moyo wake Miriam Bwana, ambao unasema lazima aendelee. Bwana, ukaweze pia kubonda bonda moyo wake Nora unaosema kwamba ulinzi ni kwa pete. Ubonda bonde huo moyo, ajue ya kwamba ulinzi unatoka kwako wewe, ukamlindie Bwana, ukamlindie Bwana, ukamlindie mwenzake, ukamlindie mwenzake katika jina la Yesu Kristo. Najua Mungu Baba tumeomba kwa imani, naye Bwana mabwana utende kama Mungu mwema, utende Mungu Baba, utende Bwana Bwana, rudishie afya, urudishie nguvu, Chisaka mrudishie nguvu, Miriam mrudishie nguvu, yale yote waliotenda kwa kujua kutokujua ukaweze kuwasamehe, uwatakase, uwasafishe, uwainue katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mwema mwaminifu, najua utatenda kama Mungu. Ni kupitia kwa jina la Mwana Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asante Yesu. Dada Nora, funguka moyo. Roho Bwana anasema kwamba anataka kukupatia ufanisi, anataka kukufungulia milango, anataka kutembea pamoja na wewe, anataka kukuinua kutoka mahali ulikokuwa hadi hatua nyingine, iwapo utamsamehe, iwapo utaacha mambo ya ushirikina. Mwenzangu Miriam, wacha Mungu akuonekanie, wacha Mungu akutetee, akaweze kukulinda, akaweze kunawiri ndani ya moyo wako, akaweze kuondoa kile kiburi cha Nebukadreza, akaweze kukuonekania, akaweze kukuonyesha mapito yale unataka upitie, akaweze kuonyesha lema na lizuri. Kwa sababu kakanga anasema nyinyi nyote mwende, dadanga anasema chanzo cha ndoa yake kuwa jinsi ilivyo ni wewe. Na sasa kama ulijua kwamba uliyatenda hayo ama kwenda kumtembelea ilikuwa ni kuwinda bwanake, uombe Mungu akaweze kusamehe, akakusamehe, na nina imani atakusamehe. Na usimchukiane kamwe, muwe kama dada, mfanye kazi pamoja, mshauriane. Dadangu Nora, ukampende Miriam, najua hatarudia hilo kosa alilolifanya, hatarudia. Usimbebe, ukimbeba na utabebwa zaidi, ukimchukia na utachukiwa zaidi. Wacha Mwenyezi Mungu akaweze kuwa pamoja na nyinyi. Tuombe. Asante Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Najua Mungu Baba, maombi ambayo tumeomba Mungu Baba umeweza kuyasikia Bwana. Wacha utende kulingana na neno lako Bwana, ukaweze kudhihirisha nguvu zako Bwana. Naondoka hapa Mungu Baba, wacha hii familia yote Mungu Baba naiweka mikononi mwako Bwana. Inayonenwa katika hii familia Mungu Baba, wacha uingilie kati, uwe mwenyekiti Bwana Bwana. Najua unapenda mipango miema mizuri ya uaminifu mbele zako Bwana. Najua kama wewe mwenyekiti, Roho wako atakusaidia kuona ile mipango mizuri ambayo tunatakana tufanye Bwana. Naomba machache kama mwanadamu na utende kama Mungu. Kupitia kwa jina la Mwana Yesu Kristo naomba na kuamini.
Amen.
Asante Yesu. Mimi naomba kuondoka na Mungu akaweze kuwalinda na hii pete hata tutaenda kuimaliza nguvu katika jina la Yesu Kristo.
Hapana pastor, nirudishie pete.
Wacha uwe na amani. Mungu anakutetea.
Hapana, nirudishie pete. Hapana pastor.
Mungu atakutetea. Wacha Mungu akutetee tafadhali.
Ah, hiyo ni pete ya mamangu.
Sawa, ni ya mamako. Sasa ukichukua pete utampoteza huyu.
Hapana. Hapana, ataendelea kuwa kuni.
Utampoteza.
Hapana pastor, nipe.
Utampoteza. Wacha Mungu akaweze kuwalinda. Mimi naondoka.
Pastor, tafadhali nipe pete yangu.
Utapata.
Pastor, nipe pete pastor, pastor.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Pastor, nipe pete. Pastor, sasa unaenda wapi na pete yangu?
Katika jina. Mbarikiwe.
Pastor, pastor nipe.
Mbarikiwe. Mbarikiwe.